Si ushuhuda, nataka nikusaidie kidogo.
Shida yangu kuu.
Sikiza kidogo, nataka nikusaidie kidogo hivi. Sasa wewe umepata nguvu, unataka kusema shida zako. Yule mwingine alifungulia njia pia, sababu pia wewe umekuwa na roho ya rejection, yaani roho ya kukupinga tu, kukupinga tu.
Naam, naam,
Ukijaribu ndoa, hiyo roho inakupinga tu.
naam, naam,
Umenielewa? Sasa wewe na huyo ndugu yangu mwenye ameogopa kuongea hapo, zile shida mnapitia zinafanana zote.
naam.
Zile shida yeye anapitia na zile unapitia zinafanana. Mnajuana?
Tunajuana kwa sababu tunaishi kwa ploti moja.
Oh, wewe ndio ulimwambia akuje?
Naam,
Si ameniambia ameamua kuja kivyake. Oh. Lakini sasa shida zenu ni moja, mwanangu.
naam,
Bwana Yesu apewe sifa. Umeienda mahali kwa soko kununua vitu ukapata hizo maroho za mikosi,
naam, naam,
hizo maroho za watu kukatakatwa na mapanga.
naam,
Naamini vile umekuja kwa hii madhabahu, hizo maroho zinaondoka leo kwa jina la Yesu.
naam,
Unajua kuna mtu hajaianguka na gari. Kuna mtu hajaianguka na gari. Imekataa. Kama imekataa kuja. Ikikataa mnakuja mbele. Ikikataa unakuja.
naam, naam.
Roho ya kukatakatwa
Yes.
na mapanga.
Naam.
Wewe umeikatakatwa na mapanga?
Ndio.
Nani mwingine amekatwa na mapanga kwenu?
Kuna babangu mwenye anafuata babangu tena.
Na huyu mwenye naona anakatwa na mapanga na anauliwa, anatupwa kwa kichaka, ni wenu pia?
Kuna mwenye alipotea mpaka saa hii hatujui yuko wapi kwa familia yetu.
Sasa uelewe hiyo ni roho ya kwenu.
Naam,
Kuna watu kwao hakuna mtu anajinyonga, lakini kuna familia fulani, huyu yule ndugu mkubwa alijinyonga, yule msichana mwingine alijinyonga.
naam, oh, naam,
Sijui kama kuna mtu anaelewa hivi. Kama kwenu hakuna mtu amejinyonga, hakuwezi kukawa na mtu atajinyonga sababu hamuna hiyo roho. Lakini kama kwenu watu wanajinyonga, wazazi walijinyonga, hiyo roho haitakosa kufuata watoto ama watu wengine, sababu ile roho iko kwa ile familia. Waelewe hivyo mwanangu.
yes,
Sasa kwenu hakuna mtu anawapiga risasi, lakini na hakuna maajali, lakini kuna roho ya watu kukatakatwa.
naam,
Hiyo ni roho, na ni roho ambayo imeamua kupigana na nyumba yenu. Lakini naamini ya kwamba vile ulivyokuja kwa hii madhabahu leo, Mungu anakuvunjia hiyo roho.
amina.
Nasema leo Mungu akuvunjie hiyo roho, sababu kifo chako mwanangu, kifo chako kilikuwa kitokane kwa kukatakatwa na mapanga.
Naam.
Umekatwa na mapanga mpaka ukajisahau.
Last year mwezi wa saba tarehe 16.
Nasikia mwezi wa 7.
Hiyo ni alama yenye unaona kwa kichwa.
Hebu pinduka hiyo watu waone. Hebu njoo, njoo tu.
Nikajipata sina fahamu, nikajikokota mpaka penye nilikuwa naishi, angalau majirani wakaweze kunipatia msaada yenye ilikuwa inafaa. Bahati nzuri wakiwa na roho nzuri, walinipeleka mpaka kituo cha polisi cha Langas, alafu wale polisi wakachukua hiyo fursa ya kunipeleka referral hospital na cruiser yao. Ndipo
Lakini hawa ni watu ambao walikukatakata.
na
Na kwenu nyumbani kuna watu wengine wamepitia hiyo hali.
babangu mwingine mwenye anafuata babangu kwa kunizaa alikatwa akienda kampuni ya Mumias.
Akakatakatwa, yuko hai.
Yuko hai, alikatwa mkono.
Ndiposa nakwambia ni roho iko kwao.
Naam,
Hapa kuna mtu mwingine hakuna mtu ambaye mkata.
Sababu hiyo roho ana roho ya kukatwa. Lakini namwombea huyu mwanangu, hii alama Mungu akuponye kabisa kwa jina la Yesu.
Naam.
Sababu naona ilikatwa mpaka ikaenda kwa ubongo ndani.
Naam, hiyo shimo yenye mnaona saa hii, kuna mfupa inaitwa skull bone. Sasa ilitolewa, inafaa irudishwe, inaenda inafaa irudishwe.
Inafaa irudishwe. Lakini
Napoongea hivi inafaa nirudi clinic on Wednesday.
lini? Wednesday.
Naam.
Si tumwombee akienda kurudishwa hii mfupa apone kabisa.
Naam.
Sababu hii kichwa chake hata ubongo yake ikipiga akiongea inaruka hivi.
Naam. Naam.
Sababu ya roho fulani iliyotaka kumaliza. Lakini naamini kwa hii madhabahu tuna uwezo wa kukemea hiyo roho na kusema ishindwe.
Asante.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nilienda siku nyingine hospitali mahali na ndugu huyu, jina lako ni?
Mayabi. Dismas Mayabi.
Muinulie mkono, mwambie Dismas Mayabi, tunakuombea. Hakuna ajali juu yako, hakuna kukatwa kwa panga, hakuna mauti kwa familia zenu. Roho yoyote ile inayopigana na nyinyi katika jina la Yesu isambaratike. Sambaratisha hiyo roho kwake na pia usambaratishe kwenu. Niambie roho yoyote ile ambaye inajirudia. Ule ndugu yenu alikufa akiwa mgonjwa, sasa wazazi wamekufa wakiwa wagonjwa na kansa. Kemea kila aina ya pattern, kila pattern ambayo inajirudia, kila pattern, kila maroho ambazo zinajirudia kwa njia moja ama ile nyingine. Kemea, kemea, kemea hiyo roho, kemea hiyo roho. Vunja, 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 vunja kwa jina la Yesu. Kemea tu kwa dakika moja, kemea, kemea, kemea. Niambie hewe roho, hauna uwezo, hauna nguvu. Kila pattern ambayo inajirudia kwetu. Ndugu yangu alimaliza class 8 akakataa shule. Huyu mtoto mwingine amemaliza class 8 amekataa shule. Hata huyu amezaliwa akakatalia shule kusoma. Hiyo maroho ivunjwe kwetu katika jina la Yesu Kristo. Hiyo maroho ipate kusambaratika katika jina la Yesu. Kila pattern zinajirudia.